Mtazamaji wa Pazia TV, wakati huu tena nimekutana na ndugu zangu hapa, watajitambulisha kwa majina yao na wanaimba kwaya gani. Tuanze na mkono wangu wa kushoto. Unaitwa nani kaka?
Naitwa Gideon Masabwite,
Unatokea wapi?
natokea Moravian Efatha Choir. Moravian Efatha Choir, mimi ni mwimbaji kwanza, lakini pili ni mshauri wa kwaya.
Shauri. Okay, sawa. Na upande wangu wa kulia nitaomba atajitambulisha.
Ya, mimi kwa majina naitwa Beri Sokolo, ni katibu wa Moravian Efatha Choir.
Kwanza hongereni kwa kufanya vizuri, mmekuwa baraka, mmeamsha watu.
Asante sana, tunashukuru.
Okay, lakini katika masuala yote nimesikia swala moja la kuhusiana na REJOICE Tanzania. Mtazamaji wa Pazia TV angependa kuelewa nini maana ya Rejoice, ni kitu gani?
Asante sana. Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Kimsingi hiyo ndo kauli mbiu yetu sasa hivi na ndo jambo linalo trend sana kwenye mitandao pamoja na sisi wenyewe kama Moravian Efatha Choir. REJOICE Tanzania ni title ya tamasha kubwa ambalo tumeliandaa sisi Moravian Efatha Choir tarehe 16 mwezi wa 9 ambalo litafanyika hapa hapa uwanja wa Uhuru, na ni tamasha kubwa mno sana ambalo tunatamani Watanzania wote wafurahie. Na ndio maana tukasema REJOICE Tanzania. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania katika kila kona, katika kila mkoa, na bahati nzuri sasa hivi tumepata comment na message kutoka kwa raia wa nchi tofauti tofauti wakiwepo Kenya, Uganda na Rwanda na nchi za jirani watakuja. Kwa hiyo ni tamasha ambalo lita comprise our joyous celebration kutoka South Africa ambao tumewaalika. Msipange kukosa, karibuni sana sana sana.
Uwanja ni hapa hapa au kuna sehemu nyingine?
Uwanja ni hapa hapa, na bahati nzuri tulizindua uuzwaji wa tiketi ambazo tiketi zinapatikana kwenye app ya Nilipe, inaitwa Nilipe app. Nenda pale kwenye ile app uka download. Unapakua tu au una download kwenye Play Store au App Store, na unaweza kutuona pale REJOICE Tanzania. Unaziona zile tiketi na unanunua unayohitaji. Tiketi ni kuanzia 10,000, 10,000 ambayo ni ofa, lakini 20,000 ndo kawaida, ila watakao wahi mapema watapata kwa shilingi 10,000 10,000. Karibuni sana jamani, msije mkakosa, tiketi zitaisha.
Okay. Staili hii ya uuzaji wa tiketi kwa kupitia app, hauoni kama itafanya wakose wale ambao wanatumia simu ndogo ambazo hazina uwezo wa kudownload app?
Ni swali zuri. Kimsingi tuna changamoto hazikosekani katika kila sehemu, lakini sasa hivi ni dunia yetu ya utandawazi, ni dunia ambayo teknolojia ndio tunayoitumia sana. Kwa hiyo na sisi hatuwezi kukwepa, tupo katika dunia hiyo. Kwa hiyo sasa tunachotaka, tunataka tuuze tiketi kwa online, kwa maana ya watu wanaenda kwenye simu zao, wana click pale wananunua tiketi mtandaoni. Lakini pia kwa kuzingatia hilo, tutawakaribisha wale ambao watakuwa na simu ambazo sio za smartphone, lakini pia tunawakaribisha hao watu ambao tutakuwa tunawauzia manually. Tutaandaa mpango ambao utakuwa vizuri na utakuwa madhubuti kwa wale wasioweza, wasiotamani au ambao ni wavivu kwenye mambo ya mitandao, lakini pia kwa wale ambao wana viswaswadu, niseme tutaandaa mpango mzuri tu, au wakihitaji wakitufuata Moravian Efatha Choir kwa namba ambayo nitaitaja, mtaweza kupatiwa tiketi zenu vizuri kabisa. Kwa hiyo tunazingatia hilo na tutakizi vigezo na masharti kwa wote ambao wanahitaji kununua tiketi kwa staili yoyote. Asante.
Asante sana, nikushukuru katibu kwa kuwa pamoja nami kwa kuongelea swala zima la REJOICE Tanzania. Ni tamasha ambayo itafanyika tarehe 19 mwezi wa 9. Tunawakaribisha wote, usipange kukosa. Tiketi zipo kama alivyoongelea katibu kwenye app ya Nilipe. Download app ya Nilipe, then utanunua tiketi yako huko. Watazamaji wanatamani wasikie kitu kidogo kutoka kwa Joyous.
Ni kweli ndugu mtangazaji, na kwa Watanzania ambao wanatutazama kupitia hii channel, Joyous Celebration walituma wawakilishi wao ambao tumewapokea tangu tarehe 10, walikuwepo hapa viongozi watano, ambapo akiwemo founder wa Joyous Celebration anaitwa Pastor Jabu. Kwa wanaomfahamu Jabu, kama ukitaka kumfahamu vizuri ni yule alioimba wimbo, naweza nikaimba kwa sababu pia ni mwimbaji, anaitwa There is a race I must run, there are victories to be won, give me power every hour to be free, to be true. Yeah, aloimba wa wimbo alikuwepo hapa, ndo founder wa Joyous Celebration kati ya watu watatu. Na lengo walilokuja kulifanya hapa ilikuwa ni kuja kuangalia miundombinu ya uimbaji, kwa sababu wao kama Joyous Huwa hawawezi kuimba kwenye standard ambayo iko chini na viwango vyao. Kwa hiyo kama ulioangalia Joyous wakiwa kwenye concert labda Marekani, umeangalia wakiwa Johannesburg, the way unavyoangalia YouTube ndivyo wanavyotaka wao popote wanapokwenda wawe hivyo. Kwa walikuja kuangalia kujiridhisha kwanza kwa miundombinu yetu ambayo tutaitumia siku hiyo kwenye huu uwanja, na pia kuangalia mazingira ya watakapofikia kwa maana ya hotel na vitu vile. Wako very selective. Kwa hiyo tulikuwa nao na tupo nao, wengine bado wapo, na leo tungekuwa nao hapa, lakini wengine baada ya kuingia Tanzania, kama unavyojua Tanzania ni nchi ya kitalii, wakavutiwa, tukawasimulia habari za nchi yetu kwamba tuna Zanzibar. Kwa hiyo wengine waliokuwepo wakatamani kwenda Zanzibar ili waweze kuona visiwa vya Zanzibar. Kwa hiyo wapo kule.
Okay. Je, ni waimbaji gani wa hapa nchini kwetu Tanzania ambao mmewaalika katika event?
Wow. Waimbaji wa Kitanzania tulioalika pamoja na kwaya, kuna kwaya kwanza, kuna CVC Chang'ombe, kuna Neema Gospel Choir Chang'ombe, kuna Tumaini Shangilieni Arusha, lakini kuna Essence of Worship, kuna kaka Paul Clement atakuwepo kutoka Kongo, tunaye Patrick Kubuya atakuwepo na waimbaji wengine kadha wa kadha ambao tutakuwa pamoja nao siku hiyo. Kwa litakuwa na concert kwa jumla na litaanza jioni, milango itafunguliwa kuanzia saa 7 mchana. Itakuwa ni Ijumaa weekend, tutakuwa na tamasha ambalo litafunguliwa saa 7 milango, lakini tamasha uimbaji itaanza saa 11 kamili jioni. Hiyo ni mpaka asubuhi ya Jumamosi. Kwa hiyo itakuwa theme ya concert ni overnight concert. Yeah.